Spotlight.
Moja kati ya kitu ambacho kinafanya wasanii wengi sana ngoma zao zinaenda na zinafanya vizuri ni kwa sababu ya challenge ambazo wanazifanya hawa wadada. Na huyu ni moja kati ya dancer ambaye anafanya challenge nyingi sana za wasanii wengi sana. Anaitwa Vivi Roma. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, sio mchezo. Wigi laki ngapi?
Oho. Hata sio bei, 300,000 tu.
3.
Mm.
Sawa, nyama sana. Na mara nyingi huwa naonaga unafanya zile challenge za wasanii na nini na nini. Zile tunaonaga tu unafanya kawaida. Hivi huwa zinalipa kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, of course zinalipa kwa sababu msanii anakucheki, anakuambia mimi na challenge yangu, nataka unipigie video tatu, namwambia bajeti yako, unafanya kazi, maisha yanaendelea. Mm.
Alafu kitu kingine kuna mko wewe, uko wewe, uko Setifibi na wengine wengine wengi ambao sasa hivi wameanza kuchipukia kwenye career ya dancer. Wanapenda sana kuvaa hizi nywele za marangi rangi hivi. Ndio style yenu au ikoje?
Yeah, of course, yani sio kwamba wanapenda kuvaa marangi rangi. Phoebe anasuka pinki na inajulikana ni rangi yake ya pinki, sijajua kwa sasa hivi anaimba atabadilika au la. Ila mimi huwa nasuka rangi fulani hivi. Hii siwezi kubadilisha, nikibadilisha siwezi kuonekana kama Vivi Roma. Yeah.
Kwa nini Vivi Roma? Wewe Vivi Roma, afu kule pia tuna Roma.
No, afu Roma mimi mwenyewe hata simfagilii. Baba yangu mimi anaitwa Romanus. Mimi naitwa, yeah, jina langu kabisa ni Victoria Romanus.
Babako anaitwa Romanus.
So kwenye kazi nikaona nichukue Vivi Roma. Kwa kirefu ni Victoria, sio Vivian.
Kwa hiyo kwa mfano msanii labda ameachia ngoma yake au mimi mwenyewe nimeachia ngoma yangu, nataka iende mjini.
Mm.
Nataka nikwambie mwanangu Vivi, nataka ngoma yangu iende, tunafanyaje? Unanichaji kama shilingi ngapi?
Sasa hapo inategemeana na kwamba Vivi nataka challenge moja, mbili, tatu. Yeah. Moja kwa wewe 200,000 tu. Challenge.
Kwa mimi 200,000.
Kwa wewe kwa sababu ni wewe.
Kwa Rayvanny
Rayvanny huwa anatoa 500,000. Yeah, kama ile challenge yake ya down ile mimi ndo nilipeleka huko mjini TikTok. Alitoa 500,000.
nakutumia 500,000.
Yeah. Au kuonyeshe mwamala.
Ukafanya mara ngapi?
Mara yani ile nyimbo niliipenda, unajua? Yani niliipenda. Kwa hiyo alitoa hela, mimi nikaendelea kufanya kila siku kila siku.
Unasema uangalie kamera kule.
Nikaendelea kufanya kila siku kila siku kila siku. Mm.
Hapo kila siku uko unafanya.
Yeah, ila huwa kuna mkataba wa challenge. Nakaa mezani na manager. Yeah, hivyo.
Na meneja yako pia.
Manager wake.
Yako meneja wa Rayvanny.
Mnakaa mnapanga budget. Mimi kwa sasa bado sijawa na manager.
Okay.
Najimanage peke yangu.
Kwa kumbe nimekuja kugundua kila price kwa msanii inategemeana na msanii gani.
Hapana. Hata chipkizi, unadhani wasanii chipkizi hawana hela? Wanazo. Tena ndo waga wanatoa hela ba kuliko hata wasanii wakubwa.
Kweli? Wachipukizi wanatoa hela sana.
Kuliko hata wasanii wakubwa kwa sababu kwanza anaona wewe unatembeza nyimbo, viewers nini, labda likes, una followers, kwa anaogopa kidogo, akikucheki mpunga unakuwa mawe.
Fuatilia sana nyie. Naona DM ni nyingi sana. Woga unajibu vipi zile message au DM za watu ambao unaona kabisa huyu amekuja kwa nia yake, sio kwa ajili ya kazi. Ni kwa ajili ya mambo mengine. Unaenda vipi hizo DM?
DM kwamba yani, yeah, unajua of course mimi huwa challenge zangu nyingi huwa ni zile za kukatika katika nini. Japo watu wengi wanachukuliaga zile challenge kama sio watu wengi kwa hapa Bongo. Yaani zile challenge za kukatika kujichetua fulani, unaonekana malaya, kahaba, si unajua? Ehe, kwa namna nyingine yani ni hivyo. Kwa hiyo ukizingatia sana hiyo unapotea. Hawajui kama zile challenge zinakupa hela. Tena hamna challenge zinazonipa hela kama za kukatika. Zinanipa hela.
Viuno viuno vile.
Ha, yani msanii akinicheki. Na singeli yangu hapa naambia oya 300,000 hapo. Mimi naondoka huko.
Unakata viuno.
Na sana uoni viuno. Alafu sasa DM zinakuwa nyingi. Za kutongozwa DM nyingi sana. Na mimi sitongozi, kwanza namba yangu nauza DM.
Unauza.
Mtu akija akiniambia naomba namba, naambia namba ya muamala hii hapo, tuma hela hapo 100,000 nikupe namba.
Kwa kumbe namba yako unauza 100,000 ili mtu awe na namba yako.
Sio 100,000, naangalia na mtu kwa sababu huwezi ukawa na namba yangu huna hela, mtu mwingine umenitongoza unanitaka. Si wengi wanakuja kimapenzi kwa sababu vile viuno vinawachanganya. So ili nikuone kama una hela, huwezi ukamiliki namba yangu huna hela. Kwanza nawatangaziaga Insta story, kama huna hela usije kuni DM.
Sio mchezo. Kwa kumbe namba unauza kwa 100,000.
100,000, 50,000 mtu kama wewe nakuzia kwa wewe hata 30,000 ya bando. Kwa wewe.
Wapo lakini wanaonunua.
Sio wapo hapa sasa hivi penyewe kuna mtu hapa anatuma muamala wa namba.
Kwamba yani atume hela kuna
Akituma hela mimi nampa namba ya kupokea. Haikai humu. Akisha tuma nikamuona bado siwezi nikampa namba yangu. Akiniomba namba ya WhatsApp namchunguza kwanza vipi. Siwezi kumpa direct. Ila nisije nikaogopesha watu wakishindwa kuniuzia namba nawapaga hii ya WhatsApp.
wewe na pipi yule rafiki yako anaitwa nani?
Pipitida.
Pipi Tida ni marafiki sana.
Yeah, ni marafiki sana tena ni mwanangu. Yaani ni mwanangu vibaya mno.
Kuna kipindi aliitwa Basata rafiki yako wewe.
Of course unajua mpaka kuitwa Basata. Mbona mimi nishaitwa Basata? Japo tuitwa madansa wengi, ilikuwa ni mwaka jana.
Kuna kusainiwa kwamba mjulikane pia na nyinyi ni wasanii.
Ila tuliitwa pia kwa ushauri wa kusainiwa nini na nini, ila kuitwa Basata mpaka uitwe Basata ni mtu kakuchongea, katuma video yako huko kasema huyu yes, unajua mambo ya wivu kwenye kazi zetu, of course sisi tunaokatika katika. Mtu anahisi huyu vipi namna gani asije akachukua mchumba wangu Kwa wivu wivu nini?
Kwa kumbe mnachomeshana sana.
Madansa tunachomeshana sana. Kama kuna kipindi mimi nilikuwa nachomeshwa sana Basata, ila ukiweka msimamo wako ukawa nga nga nga, lazima waogope. Ila kama mimi sitakagi shobo kabisa na madansa. Sitaki shobo na madansa.
Nakuona.
Sitaki shobo na madansa. Wewe unaona mimi na madansa, mimi sina rafiki dansa. Ila nina yani ukisema Certified kwa sababu wewe ushaanza kwa sababu Certified rafiki yangu, yule sio rafiki yangu, ni kama ndugu yangu.
Ah, yule ndugu.
Tunazinguanaga, baadaye tutakuwa sawa. Yule ndugu.
Huyu Peti Pepi nani naye sijui.
Pipi Tida mwanangu, yani mwanangu sana. Wewe sio dansa, Pipi sio dansa. Kwa Pipi ni mwanangu afu ni rafiki yangu, ila kwa madansa sina rafiki.
Kuna Mami J ya.
Kina Mami J hao, Mami J ukimzungumza Mami J, mimi namjua Mami J yule tulikuwa tunahangaika naye enzi hizo kwenye singeli za MC Balaa.
Sio rafiki yako.
Ni mwanangu. Ni rafiki yangu.
Angel Nyigu sio rafiki yako.
Angel Nyigu ni dada yangu. Huyo sio rafiki. Unajua ukisema rafiki unazungumzia mtu mwenye mazoea fulani hivi, unajua? Kwa hiyo yeye Angel tuna mazoea naye ya kidada kiutu uzima. Yeah.
Baby Drama.
Baby Drama mwanangu sana, afu huyo ndo dansa ambaye yuko peace wa kike. Kwa namna yeah, kwa nini niseme uongo?
Yaani ambayo yuko peace kuliko watu wote.
Ana mambo mengi yani.
Yaani yuko.
Ana mambo mengi. Ni mwanangu. Mwanangu sana.
Kwa wengine kama na mambo mengi hao.
Amna mambo, nikizungumzia mambo mengi ya madansa ni vichukichuki tu vya kijinga jinga. Vichukichuki tu. Ubinafsi, nisiseme chuki sana, ubinafsi. Madansa ni wana uvibi. Siwezi kuwataja, ni wengi, madansa ni wengi.
Wanavimba sana. Kwa hiyo unaambiaje madansa ambao wanavimba na wavimbia nyie ambao kidogo sasa hivi ndio una.
Mimi hamna dansa ananivimbia, hamna dansa ananivimbia, nivimbia na nini? Wote tunatafuta. Wote tunatafuta na tunasapotiana. Sisi wote kuna madansa wanatokea familia za kitajiri. Mimi ambaye najua kwa sababu dansa mwanangu ametokea familia za kimaskini na tunatafuta. Hawezi akanivimbia wala mimi siwezi nikamvimbia wala kumuonesha chuki.
Sasa tumalize na ni kweli kwamba madirector akiwa anaita kwenye kazi za kushuti, kwa mfano kama video ya msanii fulani anafanya, baada ya hapo anakuwa anawataka kimapenzi.
Mimi sijawahi kutakwa. Ni vile unajiweka. Yaani ni jinsi unavyojiweka, namna ukitongozwa, ukicheka cheka unapitiwa. Hata ingekuwa mimi mwanaume nikutongoze uchekeshe na kukula. Ni vile unajiweka kama mimi, ni vile najiweka. Ndio maana nakwambia DM sifungui, na nikifungua lazima nipate hela.
Lazima uuze namba.
Niuze namba, kwisha bye.
Sema je, nimependa misimamo yako.
Mimi na misimamo of course, sijisifii na misimamo kinoma mwanangu.
Kwa mpaka mtu aje kuwa na wewe yani akupate kwamba muwe naye kimapenzi inabidi afanye nini na nini?
Kwanza mimi mtu akinitongoza, mchumba wangu ambaye nimezinguana naye juzi, siku ananitongoza alikula matusi au nilimpa shiti, lakini baadaye nikazama mwenyewe.
Baada ya nini?
Baada ya sho nikazama mwenyewe.
Hiyo show nini?
Wewe si mtu mzima ndugu yangu.
Wah, sio mchezo.
Yeah, ndio.
Noma sana. Baba mimi nilikuwa na Vivi Roma hapa, anasema yeye mpenzi wake baada ya shwa wakaendelea kuwa wapenzi, na anasema namba yake DM anauza, sio unaenda enda tu namba yako anauza 100,000, 50,000, inategemea na siku hiyo unamkutaje. Nilikuwa na Vivi Roma hapa. Sasa tuache cheza kidogo basi.
Nichezeje sasa?
Sasa si muziki wote. Muziki wote sasa.
Niacheni nilale. Nyimbo ya rafiki yangu hiyo. No, ndio ya ndugu yangu.
Ah.
Spotlight.